Haleluya. Wakati huu ukiwa umetulia sana. Haleluya. Wakati huu ukiwa unafuatilia kipindi hiki ambacho ndio kinaanza, na najua uko live, na sasa ni ule wakati ambapo Bwana anakwenda kusema na taifa, na wale ambao mko hewani, Mungu awabariki sana, na tutakwenda pamoja vizuri ili kwamba uweze kupokea yale ambayo Mungu amekusudia. Jaribu kuweka vizuri ili kwamba unipate vizuri kwa uzuri wakati ukiendelea kufuatilia, usiwe na mushkeli wowote katika swala la ufuatiliaji wako. Basi karibu katika jina nguvu za Yesu Kristo, na usijali wakati tunaweka mambo vizuri, ni muda mzuri na nadhani ni wakati ambao sasa hakuna shida tena, unaweza ukanipata vizuri nikiwa nazungumza katika sauti iliyotulia ili uweze kufuatilia kipindi chetu siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu.
Na ninaomba uweze kufuatilia vizuri kipindi hiki mwanzo hata mwisho, ili kwamba yale ambayo umekusudia na umeyasubiri kwa muda fulani usiyakose. Haleluya. Taifa na mambo ambayo nitayazungumzia ni yale mambo ya msingi na muhimu tu. Bwana akubariki sana wewe ambaye unafuatilia saa hii, na mambo ambayo nitakwenda kuzungumza si mageni, yale ambayo mara nyingi umekuwa ukiyasikia, ni mambo yanayoendelea katika taifa, lakini ambayo bado watu wengi hawajayaona. Na Mungu akubariki sana unapofuatilia wakati huu. Bwana akutie nguvu uweze kusikiliza mwanzo mpaka mwisho, ili at least uweze kuwa na jambo ambalo linaweza likakusaidia hata katika kuomba kwa mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu ukiwa unaangalia ni live, barikiwe sana Neema mama, Mungu akubariki sana, nakushukuru sana hata kwa ajili ya kujitoa. Tafadhali endelea kuwa live, japo kwamba kuna vitu na seti vizuri ili usikilize kwa makini. Endelea kuwa live wakati na seti vitu hivyo ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu nahitaji kipindi kiende katika uzuri.
Naam, nadhani sasa tunaweza tukaenda pamoja kwa umoja ili kwamba
uweze kupata kile ambacho nakusudia kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Dada yangu na mwanangu wa kiroho Neema, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe kwa sababu ya kujiunganisha na madhabahu hii. Nami nitakwenda kuombea wote waliojiunganisha na madhabahu hii siku ya leo, wote ambao wametoa vitu kwa Bwana, ukiwepo wewe mwenyewe. Moja kifaa ambacho kimekuwa msaada, kimetusaidia sana, na hata sasa hapo natumia hicho hicho kifaa kinanisaidia hapa, kwa sababu kumetokea tatizo ya hitilafu katika usafirishaji wa sauti, lakini Mungu amekuwa ni mwema. Kifaa ambacho umeweza kutuma fedha taslim tumeweza kukipata huku Tanga na tumenunua. Kwa hiyo hongera sana, hazina yako haijapotea, imefanya kazi, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya kujitoa kwako kwenye madhabahu ya nabii. Asante sana kwa kunifuatilia. Sitatoa tu nabii, bali nitatoa na neno la kutia moyo watu wanaonitazama na kunifuatilia popote katika live hii na hata baada ya hapa. Dear viewers all over the country and outside of the border of our country, I greet you in the name of Jesus Christ. Shalom. May the favor of God be upon you, and I bless you the whole month so that God will establish your faith financially and even in your marriage also. May God establish your family and you may meet the miracle of God in this month so that God can be glorified through your family and your life. God bless you wherever you are. May God bless you so much. I'm Nabii wa Ishara, talking to you all the way from Tanga, Tanzania. And as usual, this is the day of the prophecy, and I'm going to prophesy right now. And my prophecy, as you know, is the prophecy of the nation and international. But I'm going to talk as God told me that I should talk the most about my country. So I will talk the most about my country. When the Lord called me in the prophetic mission, He said that look first in your country, make this mission for your country, and the rest will be the other countries. And may God bless whoever following this live broadcasting, because I know that maybe there is a message for you wherever you are outside the country. God will speak to you something in the name of Jesus Christ. Mungu awabariki sana na neema ya Mungu iwe juu ya kila mmoja ambaye unanifuatilia. Mtumishi wa Mungu Mwanansao, umekuwa ukinifuatilia, Mungu akubariki sana. Nashukuru Mungu kwamba wengi ambao wananifuatilia ni watu wenye nidhamu na ni watu ambao ni waelewa sana, wamekuwa wameprove kujua kwamba hapa ni mahali ambapo panaweza kutoa majibu ya mambo kadhaa katika maisha yetu. Mungu akubariki sana ambao unanifuatilia. Labda ujumbe ambao ningeweza kusema kwa kifupi kukutia moyo unapokwenda kutabiri, kama ilivyo kwa desturi, huwa sianze kutabiri, naanza kutoa ujumbe kafupi sana, sitatumia muda mrefu leo. Niseme tu kama unanipata vizuri, pia unaweza ukaandika na tunasikia sauti vizuri. Kama husikii sauti vizuri, pia naomba uniambie kama husikii sauti ili niweze kurekebisha. Ninafanya hii kazi kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Nimetumwa na Mungu kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yangu mwenyewe. Mungu akubariki sana Taifa. Bwana Taifa, umekuwa ni mtu unayefuatilia sana. Mwezi wa 10 nitakuwa Dar es Salaam. Mungu akipenda nitakuwa nina conference mahali, lakini nikimaliza ile conference sitataka mtu ajue nilipo, kwa sababu sitataka kufuatiliwa wakati niko kwenye ile conference. Lakini nikimaliza conference nitawaambia nitakuwa wapi kwa ajili ya kupata huduma katika siku zile kadhaa ambazo nitakuwepo Dar es Salaam. Kwa hiyo mwezi wa 10 nitakuwepo Dar es Salaam, na kama ilivyo ni kwa huduma maalum. Mimi nafahamu sana nafanya huduma maalum, na napokuwa nafanya huduma maalum nahudumia na watu wangu wote wanaonifuatilia kwa ajili ya kuinua maisha ya watu wa Mungu kama jinsi Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu ni kwamba omba Mungu akupe jicho la tatu ambalo litakusaidia kuona mambo yaliyofichika. Narudia, omba Mungu akupe jicho la tatu ili ikusaidie kuona mambo yaliyofichika. Kwa kifupi ni kuwa maisha yako yote unayopitia, mazuri unayopitia na yale mabaya unayoyaona yanatokea, yalikuwepo hata kabla bado hujayaona. Kwa hiyo ndio maana yamekuwepo. Laiti mengine ungeyajua hata kabla, maana yake ina maana kwamba ungeweza hata kuyadhibiti na kuyazuia. Asante sana kwa kuniweka vizuri niweze kujiamini katika kufundisha. Mtumishi wa Mungu Bwana Sao, kwamba sauti iko vizuri, nashukuru sana. Basi niseme tu kwamba kwa sababu hiyo, omba Mungu akupe jicho la tatu ili likusaidie kuweza kugundua mambo muhimu ambayo Mungu ameyaachia kwa ajili yako. Unafahamu Mungu amesema sana katika kitabu cha Isaya mahala fulani kwamba anasema atazifunua hazina zilizofichika za gizani ili aweze kuwarithisha watu wake. Ukisikia hazina za gizani, maana yake ni mambo ambayo yamefichika machoni pa watu, lakini yanawahusu wenyewe na yanakuwa ni baraka kwao endapo watayafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, kama Mungu atakujalia kuweza kuwa na jicho la tatu kuona mambo ambayo yako mbele ya maisha yako, kwanza itakusaidia kuweza kujihami, na pili itakusaidia kuweza kujipanga kwa ajili ya kufanya jambo fulani kwa ajili ya maisha yako. Mungu awabariki sana wote watumishi wa Mungu ambao mko live sasa. Huyu ni Nabii David Johnson. Nabii David Johnson, if you are inside Tanzania, you're most welcome And if you're outside the country, you are most welcome too. So I welcome everybody in the name of Jesus Christ to join me. Kwa hiyo kama Mungu amekupa neema ya kuweza kujua mambo yanayokuja, itakuwa ni vema. Lakini nimekuwa mara nyingi sana nikisema kwamba ni vema sana, amen, amen. Nimekuwa nikisema mara nyingi ni vema sana kwamba kama unaona hujapewa kuweza kuona mambo yako, Mungu hakuleta manabii kama fashion. Naomba mfahamu kanisa la Mungu na nyinyi ambao sio Wakristo wote mfahamu kwamba manabii ni watu sahihi wa kuwatumia, lakini si wote, si wote. Wale ambao unadhani kwamba kwako umewafuatilia vizuri katika mafundisho yake na kwamba umeona kuna kitu cha tofauti, ujue Mungu amekupa huyo nabii umtumie kwa ajili ya kujua maisha yako ili ujipange na kwenda kufanikiwa. Nisikilize vizuri. Mungu angeamua kutupa huduma nne tu, angetupa huduma nne na tungesema sawa, kwa sababu ametoa mwenyewe, tungepokea. Lakini kwa nini alitoa huduma tano na huyu wa tano alimuita nabii? Aliweka kwa sababu hao wanne wanapaswa kumuuliza huyu wa tano ambaye ni nabii aweze kuelekeza. Ndio maana nimekuwa nikifanya huduma kwa watu wote. Nimehudumia maaskofu, wachungaji, wainjilisti na watu wa kawaida wa Kristo, kwa Waislamu na wasio na dini. Nataka nikwambie kwa kweli, niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya karama ya unabii. Laiti nisingekuwa ama tusingekuwa tunaona, kuna mambo mengi sana yangetusumbua sana. Tunaona ili tuweze kujipanga na kufanya mambo vizuri. Jicho la tatu kazi yake ni kuyaona mambo yasiyoonekana kabla hayajajitokeza, na utapoyaona utakuwa unaweza kuyashughulikia vizuri. Kuna maandiko ya kutosha tu yanayothibitisha hilo katika Biblia. Na ningefurahi sana baadhi ya maandiko hayo uweze kuyasoma. Nilidhani labda hapa itanisumbua, lakini bahati nzuri kuna kitu kina maandiko hapa ambapo yatasaidia. Hebu nisogeze kidogo ili uweze kufuatilia hiki ninachokisema vizuri. Haleluya. Jicho la tatu. Maandiko yanasema wazi kwamba macho ya mwenye hekima yapo kichwani mwake, sio hayapo usoni, yapo kichwani. Macho ya mwenye hekima yapo kichwani. Yaani maana yake macho ya mwenye hekima yapo kichwani, maana yake yapo ndani ya kichwa, sio kwenye macho, sio usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho ya mwenye hekima yapo kichwani. Kama una Biblia pale unaweza ukasoma ili andiko, utagundua kitu fulani kinakwambia hapa katika Ayubu. Soma hii kitabu cha Ayubu. Soma Mhubiri sura ya 2 mstari wa 14. Sura ya 2 mstari wa 14. Unaona eh? Yaani mwenye hekima yeye macho yake yapo kichwani mwake, sio yapo usoni, yapo kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapenda sana watu wenye hekima, anapenda watu walio na hekima, wanaoweza kuona mambo yao yanayokuja. Kwa hiyo ukiomba Mungu akupe jicho la tatu, ukaanza kuona kabla ya haya macho mengine kuona, itakusaidia katika mambo nitakayokuambia hapa. Unaweza ukasoma na maandiko ya kutosha haya, Ayubu 12:22, Mhubiri hiyo hapo 2:14 na Luka 11:34 itakusaidia. Anasema mahala pengine, anasema Mungu alipoweka nuru yake kichwani mwake, kichwani mwangu, anasema ndipo taa ile niliitumia wakati wa giza. Mungu alipoweka nuru kichwani mwangu, ndipo nuru hiyo niliitumia wakati wa giza. Ayubu anasema hiyo nuru anayozungumza ni jicho la tatu, jicho la tatu ambalo lenyewe linaona mambo ambayo bado hayajaonekana.
Ukisikia mambo ambayo bado hayajaonekana, maana yake yapo gizani, yamefichika. Kwa hiyo ukiwa na jicho la tatu ndio unayaona, kisha na kuelewa kwamba kumbe kuna kitu fulani kinakuja katika maisha yangu. Mungu akubariki sana kwa sababu ya hicho ambacho unapokea sasa. Faida ya kuona mambo kabla bado itakusaidia kukuokolea muda, itakuokolea pesa, itakuokolea maisha yako mwenyewe pia. Kwa mfano, unaweza ukapigiwa simu. Mmeshawahi kusikia watu wengine, mtu amepigiwa simu alafu na mtu asiyemjua ama na mtu anayemjua, wakati anakwenda kwa yule mtu aliyempigia simu kabla hajafika, ama anapigiwa simu na mtu tu asiyemjua, lakini pengine inahusiana na masuala mazuri ya kikazi ama biashara. Kwa hiyo anaamini, anasema ngoja tu niende. Matokeo yake mtu anaishia kutekwa. Na nafikiri mmesikia kesi kama hizo, mtu anaishia kutekwa. Laiti angeweza kuipima ile siku yake na kujua siku yangu mimi leo inatakiwa nijihami katika mambo gani, basi asingeweza kuhangaika kwenda kwa ajili ya kupoteza muda wake kwa ajili ya huyo mtu aliyemuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo sasa nikwambie, hata wewe ambaye umepata hasara katika mambo yako, laiti ungekuwa na jicho la tatu, ungeona hiyo hasara hata kabla bado hujaanza kufanya shughuli hiyo iliyokutia hasara. Bwana asifiwe. Laiti wewe ambaye umeoa mke ambaye amekuwa tatizo kwako, basi pia kama ungepata jicho la tatu ungeona mapema na ungegundua kabisa kwamba huyo mke sio sahihi. Hata mume ambaye amekuoa ambaye amekuwa anasumbua kupita kawaida, kama laiti Mungu angekupa jicho la tatu, wala usingeingia katika shida. Lakini jicho la tatu pia lina kazi nyingine ya kukuonyesha baada ya kuwa umelipata tatizo, jinsi gani unaweza ukatoka kwenye tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la tatu linaweza kukuonyesha ufanye nini ili utoke katika hiyo shida ambayo imekupata ama imetokea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo sasa ni vyema muombe Mungu akupe jicho la tatu. Bwana Yesu alikuja akafumbua watu macho, sio macho haya ya mwilini, bali alikuwa analenga macho ya rohoni. Anasema vipofu wapate kuona, sio kwamba vipofu wa macho ya mwilini, ni vipofu wa macho ya rohoni, yani hilo jicho la tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi kwa sababu hiyo sasa niseme tu kwamba wakati huu ukiwa unatazama live ni wakati ambapo mzuri sana kuweza kujua namna gani tunaweza tukaenda kuomba katika taifa letu. Wewe mtumishi mwombaji, na wewe ambaye si mwombaji, unaweza ukajua leo ni vitu gani vya kujihami na ni wakati gani unaweza ukajihami, kwa sababu ya taarifa ninazokwenda kuzitoa. Unabii utasaidia viongozi wetu wa nchi kuweza kufanya mambo vizuri. Mwezi uliopita, unakumbuka nilichokisema, nilizungumza mambo mengi tu. Niliwaambia mainjinia wa ndege wajihadhari, kwa sababu ni majira ya nne ambayo huwa inahusiana na anga, na majira hayo huwa ni ya dhoruba pamoja na ajali zinazoweza kuleta maafa mazito. Nimezungumza kwenye clip ya mwezi wa kwanza ya tarehe 1 mwezi wa 8. Wale mnaofuatilia video zangu utakuta hiyo. Bwana asifiwe. Na ni kweli ndege mbili zilidondoka, moja ya Mafia, moja ilidondoka Tabora, na ni kweli lori liliua sana na kuteketeza, maana nilizungumzia ajali pia. Sasa mwezi huu una nafuu yake kwa upande mmoja na una tatizo lake kwa upande mwingine. Bwana asifiwe. Mwezi huu nianze kwa Zanzibar. Wakristo mlioko Zanzibar mnaojua kuomba, maana si wote. Wale waombaji mlioko Zanzibar, nyinyi muwe wa kwanza kuliombea taifa lenu, kwa sababu juu ya anga la taifa lenu ipo roho inapita ambayo inadai damu, inadai yani manake inadai uhai wa mtu, na inawezekana ikatoka na watu, sio mtu. Kwa hivyo vyovyote katika hivyo, bora tu ujue kuwa inadai uhai wa mtu na watu. Kuna msiba uko wazi kabisa kabisa utatokea, na msiba ule unaweza ukawa ni wa ajali ama kifo tu cha kawaida cha ghafla. Yaani mimi ninachokiona ni msiba upo, haupingiki. Habari ya msiba utatokeaje, Nitakwambia ziko aina mbili za msiba huo kutokea. Inaonekana ajali ipo kabisa, kwa sababu nimeona wazi kabisa, nimeona alama ya imezunguka alama ile ya alama ya mauti, alafu alama ya safari, alafu alama ya utengano. Sasa hii ya utengano huwa mara nyingi huwa inajumuishwa na hii ya safari ambayo huwa inamaanisha kuondoka kwa ghafla, yani ajali. Kwa sababu hiyo kuna ajali na pia kuna msiba wa ghafla utakaotokea, lakini pia utahusu watu wenye nyadhifa sio mdogo. Ni msiba utakaogusa taifa yani la Zanzibar. Ikiwa waombaji hamtaomba vizuri, msiba huo utatokea. Ikiwa mtaomba vizuri, mtapunguza kasi. Sio kwamba hautatokea, lakini utakuwa unaweza ukapata hauwezi kupata nafasi kubwa ya kuleta athari kubwa, lakini msiba upo wazi kabisa. Kati ya tarehe 1 mpaka tarehe 9 kutakuwa ni alama ya kwanza. Alama ya kwanza itaonekana kati ya tarehe 1 mpaka tarehe 9. Hivi leo nazungumza, nadhani ni tarehe ni Jumatatu leo, ambapo nadhani ni tarehe 2 sasa kuelekea tarehe 3, ama inawezekana ikawa ni tarehe 3, maana sijaangalia saa vizuri. Lakini kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 9 Zanzibar, mpaka tarehe 10 Zanzibar wawe katika maombi. Wale watu wetu ambao wanajua kuomba, muwe katika maombi, kwa sababu kutatokea lolote katika tarehe hizo, ikiwa ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili itatoka tarehe 10 mpaka kati ya tarehe 10 mpaka tarehe 18 ama 19 pale kuna awamu ya pili ambayo itatoka pale, nyingine itaanza 20 mpaka 27. Kwa hiyo ndani ya hizo tarehe kuna tukio moja ambalo kwa kweli sio zuri, tukio la kuhuzunisha taifa, na kuna uharibifu pia nimeuona juu ya taifa la Zanzibar, yani kuna roho ya uharibifu ambayo itatokea pia. Kwa hiyo maeneo yote kuweze kuwa makini katika kuangalia nini wapi adui anataka atumie, ama hilo jambo linataka litokee katika eneo gani. Mnaonielewa mnajua nikisema hivi maanake ni kwamba waombaji waombe wakizuia maeneo yote ya ajali za aina yote ya anga ama chini ya ardhi, na muombe pia dhidi ya mauaji ya kawaida kama vile vita, kwa sababu yani mapigano, mfano kama hivyo mapigano ama kujiua kwa risasi, kuuawa kwa risasi, vitu kama hivyo. Kwa Zanzibar hapo ndio nimesema mambo kama hayo yasimamiwe sana. Kuna mengi, lakini nazungumza ya hatari ili yaweze kuzuiliwa. Yale ya baraka najua yapo, lakini haitakuwa na maana kuyazungumza, maana ni ya baraka. Nazungumza ya hatari ili taifa liweze kushughulikia hayo mapema. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa Tanzania bara, Tanzania bara yenyewe ina tukio la ghafla ambalo nalo lipo, ambalo lenyewe litalenga maeneo mawili. Italenga maeneo ya ajali pia, lakini eneo pia la mtu ama watu kupatwa na yani ughafla, nisemeje? Yani kuna safari alafu kuna utengano. Majira ya nasema safari, utengano. Inapotokea safari na utengano, huwa maana yake ni ajali inatokea na inaua, ama kuna mtu anaondoka kikawaida kabisa, anaondoka kwa maana majira yake ya kuishi yameisha, lakini mtu huyu anakuwa sio mdogo, ni mkubwa kwenye eneo fulani, kwenye taasisi fulani. Hilo ni la kwanza kwa Tanzania bara. Upo msiba pia, tena unahusiana, unagusa mpaka baadhi ya viongozi. Na lingine kubwa kabisa linaonyesha ni la tukio la ghafla, lakini lenyewe kama litatokea linaweza likamuhusu mtu ambaye siku nyingi, mtu wa siku nyingi, mzee wa miaka kadhaa. Asante, ilikuwa inasumbua kidogo. Sonia, karibu sana, tuko pamoja. Msiba ambao utamuhusu mtu mzima sana, lakini alikuwa ni kiongozi katika serikali.
Huo unaonekana ni msiba wa viongozi, yani viongozi kupatwa na huo msiba. Jambo lingine ni mgogoro na mvutano baina ya viongozi wenyewe kwa wenyewe. Kuna msigano baina ya viongozi wenyewe kwa wenyewe. Alafu kuna kiongozi atakayepatwa na, kuna mmoja nafikiri ni waziri hapa, kuna waziri atapatwa na tatizo, tukio la ghafla. Ningemtaja herufi yake hapa hapa umsikie, mjue ni nani, lakini sio vizuri, si vizuri, napenda kuepuka sana. Lakini huyu mtu ni waziri, anaonekana atapatwa na maumivu ya ghafla, ataomboleza. Na sasa inawezekana ikawa isiomboleze, akaombolezewa yeye. Ni waziri, yeye ni waziri, sitamtaja, namjua kabisa. Yeye yuko katika hatari sana, yani katika safari zake awe makini, ajihadhari sana. Nikisema nimtaje na napozungumza hivyo maana yake nawaona sasa, mmoja ameongezeka, mwingine, wako wawili, wote hawa wana kesi inayofanana, wote wana tatizo linalofanana. Ameongezeka mmoja hapa kati nasema sasa hivi, na wote pia ni mawaziri, wote wawili hawa ni mawaziri. Wakati nazungumza nilikuwa namuona mmoja, lakini sasa namuona wa pili. Hawa wawili hawa wawili, sijui nizungumze kidogo muelewe majina yao. Ndani ya majina yao wana herufi kuu ambazo zinafanana na kiti. Ndani ya majina yao, ndani ya majina yao wana herufi kuu ambazo zinafanana na kiti, muundo wa kiti. Nimeamua kusema kwa mafumbo. Hawa watu waombe sana, waombe sana. Mawaziri hawa wawili waombe sana, waombe sana. Waziri mwingine naye yupo ambaye yeye ndani ya majina yake, jina kuu, jina yake herufi kuu kabisa, huyu mtu mwingine naye yupo, herufi kuu kabisa imo humo ndani, inafanana na namba 3, lakini ukiiweka kihekima. Narudia, herufi kuu ya jina lake ukiipanga kihekima inakuwa ni namba 3. Hiyo ndio herufi kubwa ya jina lake. Huyu naye, huyu yuko kwenye hatari, kwa maana ya kwamba ni tukio la ghafla linaweza likamtokea, lakini ni la kiafya ambalo asipotibiwa haraka, na yeye sio waziri ila ni kiongozi mkubwa kabisa kwa zamani. Yeye ikitokea tu, maana atapata tatizo la kiafya, jina lake ndani yake likiwekwa kihekima, herufi kuu ya jina lake inakuwa namba 3. Sitaelezea zaidi. Huyu yeye ni tatizo la, linaonekana tatizo la wazi kabisa la kiafya ndio litakalotokea kwake, ila akiachwa aelemewe zaidi, uwezekano mkubwa wa yeye kupotea, kutwaliwa upo. Kwa hiyo mkiona kiongozi yoyote, nyinyi viongozi wetu, mkiona kiongozi yoyote yuko katika hali tata, waini haraka mapema sana, maana hamwezi kujua, inawezekana huyu unayemzungumzia ndio huyo atakayetokewa na hiyo hali ya kiafya ghafla, badiliko la ghafla. Na wale wawili nimesema wenyewe wanaonekana wanapatwa na tatizo la majonzi, ama wenyewe ndio wanaingia kuliliwa wenyewe, lakini tukio litakuwa ni magonjwa ya ghafla ama ajali wakiwa safarini. Naomba Mungu awaepushe na hilo kwa jina la Yesu. Sipendi kuona viongozi wetu wakipatwa na matatizo, lakini ndio hivyo, tufanye nini? Majira yanasoma hivyo kwao, yanasoma hivyo kwao. Na jambo lingine ni kuwa kuna vyama ambavyo vitapata mgogoro wa viongozi wao vya hali ya juu. Vyama vikuu vyote katika nchi vitapata migogoro mikuu katika mambo yao. Moja ya chama ambacho kitapata mgogoro hiki sio tu majira, bali nimeona katika roho, nimekutana na mwenyekiti wao katika ulimwengu wa roho. Alikuwa na hekaheka ya kutaka kuzungumzia jambo fulani hivi katika nchi, Lakini aliomba eneo la ofisi ambayo ni ofisi yangu. Mimi nilipoona ya kwamba anazungumzia kitu anachotaka kuzungumzia kitakuwa sio kitu kizuri, mimi nikamwambia nakupenda na kuheshimu sana kiongozi, na nakujua vizuri na huwa nakufahamu vizuri, sitamtaja jina. Yeye ni mwenyekiti kiongozi wa chama chake kitaifa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mwanamume, na yeye akawa anataka azungumze mambo yatakayoleta kwake yeye mkanganyiko, manake ataanza kuonekana kama vile analeta tabu. Nikamzuia asiweze kufanya mkutano wake kwenye chumba hicho ambacho mimi alikuwa ameniomba aweze kufanyia mazungumzo. Nikamwambia nakupenda sana na nakuheshimu sana na wala sina tatizo na wewe, isipokuwa usiniunganishe mimi katika masuala ya kisiasa, maana mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo nikamwambia asirushe mambo yake ya kisiasa kwenye chumba changu ambacho ni chumba, yani ni kama ukumbi, ulikuwa ni ukumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ni kiongozi wa siasa, karibu sana Fortunata, ni kiongozi wa siasa naye yeye naye atapatwa na dhoruba mwezi huu, atapatwa na dhoruba ambayo itamgharimu pesa, itamgharimu pesa. Ni kiongozi mkubwa wa chama, sitataja chama, kiongozi mkubwa wa chama miongoni mwa vyama hivi vyama hivi lakini yeye kwa miongoni mwa vyama vya upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine atakayepata mkanganyiko na mbishano, msuguano mzito sana kwenye chama chake ni kiongozi mwingine mmoja ambaye naye ni mkubwa lakini wa chama tawala, lakini ni kiongozi sio mkubwa sio wa serikali, hapana. Haleluya. Yeye sio kiongozi wa serikali, ni kiongozi wa chama kinachoongoza. Atapata msukosuko wa kiuongozi, yani sio mdogo, ni kama usaliti hivi. Kuna watu wataanza kumzungumzia kama vile hawamtaki huu mwezi huu. We kiongozi ambaye unajua ni unasimamia chama kinachotawala kwa ngazi gani sitataja. Kama unajua kuomba, muombe Mungu, kwa sababu una vita, unapigwa vita, unataka kusalitiwa. Kuna watu wanataka kukusaliti, kuna watu wanataka kukusaliti wewe, yani uweze ikiwezekana uondoke, unaonekana hufai, ni kama vile sio kwamba hufai kweli, wanakuona hufai, ni kama vile unaleta sintofahamu hivi kwenye uongozi wako, wanakuwa hawakuelewi vizuri. Ni kiongozi mkubwa kabisa kwenye chama tawala wa ngazi za juu kabisa. Wewe muombe Mungu akuondolee wale wasaliti ambao wanakuzunguka karibu karibu. Na kuna kiongozi mmoja mkubwa kabisa, yeye ni mkubwa juu ya taasisi zote, ana cheo kikubwa juu ya taasisi zote. Nafikiri unanielewa hapa. Huyu naye ni kiongozi mmojawapo ambaye ana cheo kikubwa juu ya taasisi zote. Yeye ataingia katika dhoruba ambayo inaonekana inalenga kuleta shida za kiafya kwenye watu wa familia yake, na italeta mkorogano, italeta niseme italeta kama vile mvutano hivi, italeta kama mvutano hivi, lakini hii ni ya kifamilia zaidi kwake, itakuwa ni ya kifamilia zaidi kwake. Ni kwamba itakuwepo dhoruba ambayo yenyewe nayo pia itamgharimu fedha zitumike, fedha zake zitatumika yeye. Kiongozi huyu ni mkubwa juu ya taasisi zote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ataingia kwenye dhoruba ambayo itahitajika pesa zimtoke, pesa zimtoke. Ningeweza kuchambua itahusu nini, lakini sioni sababu kubwa ya kuchambua itahusu nini. Ninachosema tu ni kiongozi mkubwa kabisa ambaye yuko juu ya taasisi zote katika hizi taasisi zilizo katika nchi. Yeye atapatwa na dhoruba, na hiyo dhoruba ya ikitokea kwenye magonjwa kwa mmoja wa wanafamilia wake, ujue ana uwezo wa kumpoteza mmoja wa wanafamilia wake. Huyu ni mmoja kiongozi ambaye yupo katika taasisi kubwa, na ninasema hivi kwa sababu waombaji mnaombeaga viongozi.
Lengo langu ni kwamba muwaombee hao viongozi wote, wote muwaombee ili kwamba Mungu aweze kuwalinda salama. Mungu aweze kuwalinda salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ili aweze kuwalinda salama. Kwa hiyo yale ninayosema yanalenga kuwalinda kwa maombi hao viongozi, sio kitu kingine. Nipo kwa ajili ya hao viongozi waweze kuombewa, waweze kuwa salama katika kutuongoza. Naomba na viongozi pia wenyewe muelewe, na bahati nzuri tumekuwa na viongozi ambao wamekuwa wakinitembelea kwa ajili ya kupata maelekezo ya Mungu kwa ajili ya kutusimamia vizuri. Nami nimekuwa bila kubagua, nimekuwa nikiwahudumia waweze kuwa salama, watuhudumie vizuri. Sio furaha viongozi wanapoingia katika matatizo, kwetu sisi tunakuwa hatuko salama sana, tunakuwa tuna heka heka huku chini, hatuko vizuri. Naomba mniendelee kunisikiliza. Jambo linalofuata tena sasa hivi ni jambo ambalo ni kubwa zaidi. Kutakuwa kuna roho ya usaliti kwa wakuu wa nchi. Kwa wakuu wa nchi kutakuwa kuna roho ya usaliti inazunguka, yani kutagundulika kwamba kuna mmoja kati ya viongozi anawasaliti viongozi wenzake. Mtasikia taarifa za kusalitiana katika huu mwezi. Alafu lingine, kushushwa cheo ama kufukuzwa katika uongozi ni mambo yatakayojitokeza kwa watu fulani mwezi huu ambao ni viongozi. Kuna ishu ya watu kushushwa cheo ama kuondolewa katika cheo alichokuwa nacho, na hii inatokana na wengine, inatokana na kuna mambo ya kisheria yanaonekana yanakwenda kufanyika. Kuna mambo ya kisheria yanaonekana yatazungumzwa, alafu yatampa haki mtu, alafu kuna mtu atanyimwa haki. Sijajua ni nani huyu, lakini kuna jambo linaonekana lipo la kisheria ambalo kuna mtu atashushwa alafu atapandishwa mtu kwenye nafasi anayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama hiyo ni kwamba kila mmoja ambaye ni kiongozi asimame kwenye haki ili mambo yaweze kwenda kwa haki. Kila eneo mambo yaweze kwenda kwa haki, kusiwepo eneo ambapo mambo yanaenda pasipo haki. Unaweza ukajikuta ukaingia kwenye aibu. Msukosuko wa viongozi mwezi huu utakuwa mkubwa, yani viongozi ndio watakuwa ile hekaheka kwao itakuwa ni kubwa sana. Ni mwezi ambao kwa viongozi watakuwa na hekaheka kubwa sana, na haswa mambo ya pesa. Kuna wengine watapatwa na matatizo kwa sababu ya matatizo ya pesa zimetumika vibaya, pesa zimeenda hivi, yani kutatokea mambo kama hayo, wataingia katika mgogoro mkubwa na unaweza ukawasababishia hata kuweza kupoteza nafasi zao, kwa sababu tayari kunaonekana kuna viongozi watapisha nafasi zao ili kwamba waingie wanaotakiwa kuingia. Sasa wengine nimesema ni wale wanaoondoka kwa sababu maisha yao yamepatwa na dhoruba, na sasa miongoni mwa hao niliokuwa nakwambia wengine, sasa inawezekana kiongozi mwingine akaona ameondoka ghafla kwa msiba, inafanana na hiyo hiyo ya kuondoka na kuingia kwa kiongozi mwingine, maana ndio picha ya ulimwengu wa roho inayoonekana mwezi huu. Yaani viongozi wako na hekaheka kubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Jambo lingine kubwa zaidi, Tanzania itapata ni msaada wa pesa isiyo ambayo, yani Tanzania kama taifa litapata pesa ambayo hii ni kuwatia hofu, kuwatoa hofu serikali kwenye maeneo ya kiuchumi. Kuna pesa ambazo serikali itapata ambazo ilikuwa imeahidiwa ama haikuahidiwa, isipokuwa, Bwana asifiwe, hata kama haikuahidiwa, lakini hiyo pesa ni pesa ambayo serikali ni kama haikutegemea itapata hiyo pesa.
itapata hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ni majira kwenye masuala ya kiuchumi kwenye taifa, ni majira tu mazuri ambayo yani nchi itapokea pesa kama vile inasaidiwa msaada. Ukisikia tu taarifa nchi imepata msaada kutoka sehemu fulani, nchi fulani, ujue ni hiki ninachokiona hapa. Ukisikia kwamba pesa Tanzania ilikuwa inadai mahali fulani pesa, sasa inalipwa ama inasaidiwa kwa namna yoyote ile, ama kuna pesa imetolewa kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya kusaidia serikali, ujue ndio hiki ninachokwambia. Kunaonekana kuna neema ambayo itaonekana kwa ajili ya kusaidia serikali. Kwa hiyo masuala ya pesa itakuwa hakuna shida sana. Kwa hiyo kuna pesa itatumika, lakini kuna pesa itaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikiwa nimemaliza katika mambo muhimu sana ya huku juu, mambo ya huku juu, mambo muhimu ya huku juu, nataka nirudi sasa kwenye mambo mengine ya taasisi. Safari nataka nizungumzie taasisi za kidini. Nimekuwa nikiwaacha na wamekuwa wengine wakiniuliza sana kwa nini natoa unabii tu kwenye taasisi zingine za serikali, watu wajihame waombee, lakini taasisi za kidini sisemi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nisikilize, nisikilize na Mungu atakupa neema ya tofauti. Ikiwa wewe ni Mkristo na uko kwenye taasisi ambayo taasisi yenyewe jina lake inavyoitwa inaanza kuitwa kwa jina la G, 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 G. Ombeeni uongozi wenu, ombeeni viongozi wenu, kwa sababu kuna picha mbili heka heka zitakazojitokeza kwenye taasisi yenu hiyo ya G. Hiyo zitakuwa ni masuala ya kesi, na hizo kesi zitakuwa zinahusu mahusiano. Kuna watu watahusishwa kwenye kesi za mahusiano, kutakuwa kuna mgogoro wa kesi zinazohusu mahusiano. Watu wenye taasisi ya G watakutana na kesi inayohusu mambo ya mahusiano mwezi huu, kuvunja mahusiano, kurekebisha mahusiano. Ombeni sana juu ya mahusiano ya viongozi wale walio katika taasisi yenye hili jina la G. Kwa nini nimesema hivyo? Ndio nililoliona, hiyo ndio niliyoiona. Lakini wenye taasisi yao, na sio tu hilo, katika hao waombee pia wazee wale wazee, kama wana wazee wale wa huduma wa muda mrefu, waombee, kwa sababu wana uwezo pia kupoteza mmoja wa wazee wao ama zaidi hata ya mmoja wa wazee wao, ikiwa kutatokea tatizo alafu halitaombewa. Kwa nini? Kwa sababu kunaonekana kuna kusanyiko kwao, kusanyiko ambalo litakuwa kitu kinachowakusanya, kingine kitakuwa ni cha huzuni ama mambo kuvurugika. Sasa mambo kuvurugika ni mambo ya mahusiano, mahusiano ya wao kwa wao, na lingine huwa inakuwa ni utengano wa, yani utengano wa kimaisha ambao maana yake ni msiba, lakini unamhusu kiongozi ambaye yupo katika hiyo taasisi ya G. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ambao wako hatarini sana wa kuwasaidia ili waombe ni walio katika taasisi zenye majina ya H ama Z kama vile Zion, labda kanisa linaitwa, labda ministry inaitwa Zion nini. Hao wanalengwa kupata msiba, watafiwa, wataomboleza, na wasipoomboleza wataomboleza kwa ajili ya kumkosa mtu, hata kama akufa, lakini alikuwa nao, pengine anawasaidia sana, atatoweka. Yaani kuna jambo litakalotokea la kuwaumiza mno nyinyi wenye taasisi jina Z ama jina H. Ninyi ni msiba na maombolezo juu ya mtu muhimu ambaye ameamua kuondoka kwenu ama kujitenga kwenu. Ombeni kulizuia hilo, msiingie katika majonzi mkasema hamkupata taarifa mapema. Nazungumza tu mambo yale mazito magumu. Siku zote nimesema sitazungumza mambo ya furaha hapa. Mambo ya furaha ni mengi kiasi ambacho sina muda wa kuyazungumza. Haya machache ambayo ni mabaya haya ndio nitakayoyasema ili kwamba wewe uyaepuke Nabii ni kengele, nabii ni mlinzi, hawezi kupiga kelele wakati bosi mwenye nyumba yupo anakuja. Anapiga kelele anapomuona mwizi. Kwa hiyo nabii sahihi hasemi tu kwamba naona utapata pesa, anazungumzia matatizo ili uyaepuke. Ndiyo maana ya nabii, kuepusha watu na matatizo. Tena nabii ni taa. Taa haiwashwi mchana. Mchana ni wakati wa mazuri. Nabii ni taa, haiwezi kuwashwa mchana, inawashwa kwenye giza, mahala penye matatizo. Kwa hiyo kazi yangu ni kuainisha sehemu zenye matatizo ili wajihami waweze kuomba na najua sehemu nyingi sana ambazo nikitaja hapa zitakazokuwa na baraka nazijua, lakini sasa nikishasema sawa una baraka, itakuwa unajipanga kwa nini sasa? Utajiandaa kwa lipi? Sana sana utakaa na kusubiri tu hizo baraka. Sasa mimi nitapoteza muda wangu bure kwa kukwambia kitu ambacho hata hakiingii, huingii kwenye maombi, maana ni baraka tu. Lakini nagusa maeneo ambayo yanapaswa sana watu waombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maeneo ambayo nimeyazungumzia yote ni maeneo kama nilivyosema ndivyo itakavyokuwa. Kama tutaomba tunaweza kupunguza athari za yale ambayo nimeyaona, lakini maombolezo yapo, ajali nimeziona, na mgogoro wa viongozi ndio mambo yaliyoshaini sana mwezi huu, kusigana, viongozi kusigana na kusalitiana, na wengine kushushwa cheo ama kushushwa cheo na wengine kupanda, ndio kinachokwenda kuonekana mwezi huu. Sijui mnaelewa vizuri. Hayo ndio makubwa ya mwezi huu, ndio yatakayo shine sana kwenye huu mwezi. Sasa eneo hili la mwisho nataka nizungumzie ni shirika moja la shirika la ndege la Tanzania. Shirika la ndege la Tanzania, na sababu fulani ya kuzungumzia ili kwamba waweze kuweka sawa. Mwezi uliopita mnakumbuka nilizungumzia kuhusu ndege, mambo ya vyombo vya anga, nilisema mainjinia wajihadhari, waombe sana, kuna issue zinazohusiana na masuala ya ndege, aidha ajali ama uharibifu wa hivyo vitu. Nikasema pia uchumi utatikiswa kwa sababu ya mambo yatakayotokea. Nadhani mmeona kilichotokea, pamoja na ndege mbili kuanguka, lakini ndege yetu moja bahati mbaya imekamatwa South Africa. Nadhani mmeona. Wengine huwa hamjui kwamba inatokana na yale yale ambayo niliyatabiri na kuyaona kwamba yatakiwa kuombewa hata maeneo hayo. Maana yake ile ilikwenda kwa ajili sasa ya kwamba nchi itoe pesa. Ndio kitu nilichosema, nchi itadaiwa kutoa pesa kwa ajili ya jambo fulani. Nilitamka wazi tarehe 1 mwezi wa 8 kwenye klipu ile ya unabii live, utakuta hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa sababu hiyo mwezi huu wao, naomba ile taasisi inayosimamia ndege za Tanzania, mainjinia, kagueni hizo ndege kwa kiwango kikubwa kuliko kawaida. Kagueni kuliko kiwango cha kawaida, kwa sababu kuna dhoruba itakayoilenga taasisi hiyo, shirika la ndege la Tanzania, dhoruba ambayo itaigharimu pesa, na bila shaka pesa itatakiwa itolewe. Hiyo taasisi itadaiwa kutoa pesa. Inawezekana ikawa tukafikiria tu kwamba labda ni pesa za kulipia ile ndege ya Afrika Kusini, hiyo haina shida, inaonekana wazi hilo shirika la ndege lazima kuna pesa litoe. Sasa sio hiyo tu, mimi nayoiona ni tatizo lingine. Kuna dhoruba itakayosababisha pesa ipotee ama uharibifu wa chombo chenyewe, vyombo vyenyewe vile vya usafiri vikagharimu fedha, ama inaweza ikawa ni zaidi ya hapo. Maanake vilindwe sana na kukaguliwa vinapokuwa vinasafiri. Sina maana ya kwamba kuna tatizo naliona sana, lakini ninachokiona ni kwamba kama mtafanya uzembe kuto kuvikagua vile vyombo vizuri, mwezi huu ndio vinaweza vikawaonyesheni kwamba vinatakiwa vikaguliwe mara kwa mara. Yaani kama kuna uzembe wa kukagua vyombo vile vya anga vya taifa, uzembe huo usifanywe mwezi huu, kwa sababu hautakuwa mzuri na wala salama ikiwa kutatokea uzembe mdogo sana katika chombo hicho cha usafiri, haswa itakapofika inaweza kuanzia sasa hivi tarehe 1, tarehe 7 mpaka tarehe 9, ama hata kuanzia sasa yani mwezi huu wote, ila itakuwa moto sana, moto sana itakapokuwa imefika tarehe 10 na kwenda 20, 10 na mpaka 20 hapo, haswa tarehe 20 mwezi huu, tarehe 20, kuanzia tarehe 10 na mpaka 20 hapo pia pana hatari zaidi. Maana yake na maana kuanzia mwezi huu, kuanzia tarehe hizi ninazozungumza, mainjinia muwe karibu kuvichunguza mara kwa mara vyombo vya usafiri wa anga kwenye lile shirika, vyombo vya usafiri wa, kwa sababu kunaonekana kuna roho itagusa mawasiliano na si mawasiliano kwa maana tu mawasiliano kawaida. Mawasiliano yanaweza ikata tabu, mkasikia kesi ya ndege moja imepoteza mawasiliano hivi, msije mkathubutu. Kwa hiyo mawasiliano yote ya ndege yafuatilieni kwa makini sana. Najua mnawajibika sana kwa ajili ya ndege zetu za nchi, lakini hii nawaambia kwa sababu kuna spirit inapita angani ambayo yenyewe inakuwepo tu, na ndio mnaposikiaga kumetokea ajali zinakuwa ni hivyo kwamba yani hawakujua kwamba ile spirit ilikuwa inapita. Mimi nawaonyesheni tu kuna spirit ya mambo ya anga itapitia hilo shirika. Sasa ikipitia, maana yake kama hamjakagua na kuweka vizuri vile vyombo vyetu, maana yake ni kwamba ule uzembe utalikosti taifa. Nawaonya muwe makini sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni taasisi mojawapo ambayo nilipewa taarifa zake mapema tu tangu mwezi uliopita kwamba mwezi huu lazima niwatahadharishe kuhusu nini kitatokea na nini kitaleta shida kwenye hiyo taasisi. Ni muhimu sana kuzingatia hilo. Jambo lingine la mwisho, nadhani hili litakuwa ni la mwisho, ni maeneo ya maisha ya watu wa kawaida. Wewe unanisikiliza sasa hivi, kuna maeneo ya maisha ya watu wa kawaida. Watu hawa nitakaowataja hapa, hawa watu nitakaowataja hapa, uwe wa aina yoyote ile, basi uhakikishe kwamba uwe makini. Eneo la kwanza, mtu yoyote kama yeye ni star, yani wewe unajijua ni star, labda sijui ni mwimbaji, sijui ni nini, basi kuna kuguswa na kutikiswa kwa mastaa wao wenyewe kwenye kuingia kwenye matatizo ambayo matatizo yenyewe yanakuwa ni ya maeneo haya mawili muhimu. Aidha matatizo yanayogusa miili yao, yani afya ya mwili yao, kiasi ambacho itakuwa ni itasumbua mno, yani manake tatizo kubwa. Napoliona manake ni tatizo kubwa. Akitokea star mmoja kupatwa na tatizo, basi tatizo linakuwa kubwa sana. Ingine ni mfarakano wa ndoa. Watu wakubwa wakubwa hawa ama mastaa hawa, kuna roho ya mafarakano katika ndoa zao, yani inapita inatafuta mastaa fulani, inatafuta mastaa fulani, mafarakano, ambapo ndani ya hiyo pia bado waombe juu ya hao watakokuwa wanapitiwa na magonjwa, ili Mungu tu awaponye salama, maana baadhi inaweza wakajiingiza kwenye ile niliyoisema kuondoka kwa ghafla, kama vile msiba wa ghafla, lakini ni wa mtu ambaye ana jina, ni star, ni star, ni star. Na baadhi ya majina ningeweza kutaja, lakini kama nilivyosema sitathubutu kutaja majina. Ningeweza kutaja ni watu gani ambao watakuwa kwenye hiyo hatari, lakini sioni sababu, kwa sababu mimi ninazingatia sana taratibu zote za pande mbili, upande wa kiroho na upande wa taratibu za nchi. Siwezi kutaja straight ni fulani. Nikitaja hivyo inaweza kaletea shida nikashindwa kuendelea na kazi yangu bila sababu za msingi wowote. Badala kusaidia watu na kwa sasa inaleta shida kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, mastaa, Mungu awasaidie muweze kukaa na Mungu, mumtafute Mungu, muombe. Kama hamuombi, basi kuna mambo kama hayo ya mahusiano yataendelea kuwachezea akili sana, na zaidi afya zenu zitaingia kwenye mgogoro na kuleta shida katika hali ambayo nyinyi hamkuitaka. Mungu awape kuonyeka katika hayo ninayowaambia, ili Bwana aweze kutenda makuu zaidi, aweze kutenda makuu zaidi. Mmoja wa star anaonekana pia yuko huku tena, yuko kwenye upande wa Injili huku. Mmoja wa star ambaye ataguswa kwenye hilo eneo hilo, Chokolewa kwenye masuala ya hiyo afya na ndoa. Mmoja ni star ambaye yuko kwenye Injili, hata na jina lake pia ningeweza kumtaja, lakini sitamtaja hapa. Ni star, yeye ni star wa kiume, ni star wa kiume, ni star wa kiume. Barikiwa sana Godfrey. Godfrey, barikiwe sana Godfrey. Ni star wa kiume, yeye ni star mkubwa tu, atakutana na hiyo kitu, na najua wengi wanafuatilia kwa sababu unabii huu unafuatiliwa na watu wengi sana, wengi mno. Kwa sasa hivi ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu ambao sasa nitawaainisha hapa, nikisema waombe, basi waombe kweli kweli, waombe kweli kweli. Watu ambao ni binafsi, wewe unanitazama, ama ni ndugu yako ama ni nani, kama anaitwa jina lake linaanzwa na jina H, anaitwa jina H, tafadhali mwambie aombe sana dhidi ya roho ya mauti, dhidi ya roho ya magonjwa na uharibifu wa mali, ikiwa pamoja na kuibiwa ama kutapeliwa. Vyote vinavyohusu hasara ndio vitakuwa vinajaribu kucheza na hao watu. Na wengine ninaposema hivi, wenye majina ya H, Z, H, H na Z, jina lako H na Z, hayo mambo mazito ndiyo ambayo nayaona, na nikwambie wengine mtaanza kuona dalili zake mapema, tarehe za mwanzoni kabisa. Hata ndoto unaweza ukapata ndoto ukaanza kuyaota. Usifikiri ni bure, ni kwa sababu nimekutana na mtu ambaye nilikuwa namtabiria akaniambia haya mambo nashangaa umeniambia, alafu mimi niliyaota. Ndivyo inavyokuwa. Mimi nafunua mambo ambayo Mungu tayari anaweza kuwapa watu wakati mwingine. Kwa hiyo watu wenye jina la H ama Z, ingieni kwenye maombi kucancel majonzi, maumivu makali kwenu, yakiwemo ya mahusiano na mauti, kuibiwa, kudhulumiwa, kufanyiwa jambo ambalo hukulitegemea tena kwa ghafla. Wengine ambao mioyo itaumia, jina lako linaanziwa na E, tena haswa kwenye mahusiano, mchunge sana. Jina linaanziwa na E, mahusiano na masuala ya kiafya ni hatari. Hawa watu wana uwezo kufika mahali kama itakuwa hawatakuwa na kuomba, watazembea zembea mambo ya kiafya wao wenyewe, ni hatari kwao ama kwa ndugu zao ambao watakuwa na matatizo mazito ya kiafya. Jina lako E, jina lako unaitwa E, wewe omba sana mahusiano yako, maana moyo wako na uona utakwenda kuumia sana. Jina lako E. Ukitaka ujue ni maeneo gani zaidi, huwa natoa namba za simu, watu wananipigia ili aweze kupata msaada huo. Lakini uelewe kabisa, ukipiga kwenye madhabahu hii, uwe ni mwana wa madhabahu hii. Kama si mwana wa madhabahu hii, utapaswa uje kama walivyokuwa wanakuja wengine kwa nabii, ama itapaswa usimame kama mtu anavyokuwa anakwenda mbele za Bwana, anatakiwa aende vipi? Manake ni lazima. Nimeona wengi wananisumbua katika kunipigia, ni ngumu sana. Mimi nafuatiliwa na watu zaidi ya 4,000 na jaribu kuangalia watu zaidi ya 4,000 na sasa siwezi mimi kwa siku nikawa tu ninashinda kutwa nzima ninatabiria watu ambao siwajui wala madhabahu hii hawaijui, alafu nikitoka hapo mtu mwingine ndio aende akanilishe chakula. Haijaandikwa hivyo, imeandikwa wazi, mmepewa bure, toeni bure, maana kila mtendakazi anastahili posho lake. Hawa wanaotoaga maandiko vipande vipande wana matatizo makubwa sana. Mathayo sura ile ya 7 mstari Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 8 na kuendelea. Wametumwa wanafunzi wakaambiwa, mmepewa bure, toeni bure, maana kila mtendakazi anastahili posho lake. Yesu akiwa anamaanisha mmepewa hiyo karama bure, mkaitoe bure, alafu mtapewa kile kinachostahili mpewe, kwa kuwa kila mtendakazi anastahili posho lake. Ila ninyi msiuze, maana kupewa mtapewa. Ndiyo maana ya mmepewa bure, toeni bure, maana kila mtendakazi anastahili posho lake. Soma ile andiko lote, malizia. Wengi mnapenda kusoma vipande vipande tu, unasoma tumepewa bure, toeni bure, utafikiri andiko limeishia hapo, kumbe limeendelea mbele, linasema kila mtendakazi anastahili posho lake. Kwa hiyo yani wewe ukitaka kutafuta unabii, unataka ujue maisha yako, sijui kazi zako, unataka ujue cheo chako, Unataka ujue nini kinaenda vipi. Tafadhali msifikiri kwamba mimi na kazi ya kuhudumia tu watu kwenye eneo hilo katika hali kinyume na manabii wengine wale wa zamani. Nafuata manabii wa zamani. Nikitumwa nikupe unabii, mimi nakupa bure. Ndio maana unaona hapa nalitabiria taifa bure, hakuna anayenilipa. Nimetabiria baadhi ya watu hapa pia bure, mnaona eh? Mimi nikitumwa na Mungu nitabirie mtu kama nabii wa zamani, manabii wa zamani walivyokuwa wanafanya kina Elisha. Kama ametumwa akatabiri mahali, atatabiri tu, wala hatadai kitu. Na ukinipa kitu wakati mimi ndio nimetumwa nikutabirie, pia sipokei, kwa sababu utakuwa unanilipa. Lakini mtu akitaka kutoka kule aje amuulize Bwana, aende kwa nabii. Walikuwa hawaendi mikono mitupu, wapendwa, walikuwa wanakwenda na zawadi zao. Someni vitabu vya manabii wale waliokuwa wanawaongoza wafalme, wanawaongoza watu kina Elisha, mwangalie kina Elia, mwangalie walichokuwa wanafanya. Wakitabiri wao hawadai kitu, lakini mtu akienda kwao wanakwenda wakiwa wana kitu. Someni sasa kwa habari ya Elisha, nabii Elisha, mtaona watu wanakwenda wakiwa na zawadi zao kwa nabii. Kwa hiyo ukiniambia nikuombee unaumwa magonjwa, sihitaji fedha, maana gharama yake imeshalipiwa na Yesu. Si mnanielewa? Yesu alishasema yeye anatosha katika masuala yote ya kiafya, kwa kupigwa kwake sisi tunaponywa. Nitakuombea tu, wala hakuna shida. Ukitaka counseling, ushauri kwenye jambo lako, nitakushauri tu, wala hakuna shida. Lakini ukinidai wewe unabii, yani mimi nianze kuingia kutafuta tatizo lako wewe, wakati wewe pia ulitakiwa ufanye hiyo kazi, unahitaji msaada wangu mimi ambao Mungu amenipa nikusaidie, wakati na wewe pia una uwezo wa kuomba ukafunuliwa. Ujue itakugharimu sadaka yako utoe, kwa sababu usipotoa ni kudanganyana na ni uongo, kwamba mimi nikae kutwa nzima natabiria watu tu bure, alafu anayenilisha chakula atakuwa nani? Hii sauti inaposema nimekula hapa, unafikiri kama nitakuwa natabiria namna hii siku mbili tu ninakufa mimi? Kuna watu wamekuwa wamenipigia hata leo hii, wamenipigia wakiwa hawaelewi, yani kama vile hawaelewi kwamba unapokwenda kwa nabii kumuuliza unatakiwa ubebe kitu mkononi. Sasa ndio maana wengine nawapa mtihani mkubwa, naambia unataka unabii taratibu nazijua, anasema sizijui. Ukimwambia basi unapokwenda kanisani unaendaje? Nakuwa na sadaka mkononi. Kwani amekudai mchungaji uende na sadaka? Hapana, wewe mwenyewe umeshagundua kwamba unatakiwa uende. Basi kama unavyokwenda kwa mchungaji wako ambaye anakwenda kukuhubiria tu, wala hakwambii mambo yatakayokupata, lakini unambebea sadaka. Basi ukitaka urahisi kwangu upate unabii bila shida yote, usihangaike, wewe njoo tu kanisani. Sasa mtu yuko Arusha, achukue nauli yake kutoka Arusha aje mpaka Tanga, apange chumba, alafu aje kanisani. Si kwa mfano jana wamekuja watu pale, hakuna mtu ambaye ametoa chochote, kwa sababu mimi nilipanga mwenyewe kutoa unabii na ndio taratibu zangu. Ukikuja ukiwepo ibadani unapokea unabii, wala hakuna masharti. Lakini wewe sikujui, sikufahamu, sura pia siijui, na umeamini kwamba kweli ni kazi naifanya. Unawezaje mimi nikutabirie sikujui, hujawahi kutoa chochote kwenye madhabahu yangu, hujawahi kufanya? Jamani, tusitake kudanganyana. Hata kama huduma haziuzwi, lakini huduma zinatolewaga sadaka. Fahamuni tu hilo moja kwanza, huduma zinatolewa sadaka hata kama haziuzwi. Haleluya! Kwa hiyo wale ambao hamfahamu, unaposikiliza klipu hii, ukitaka ujue mambo yako yote yawe ya huduma, ya kazi, ndoa, nini kinaendelea, ninakwambia vile vile na nitakavyokwambia ndivyo inavyokuwa na ndivyo itakavyokuwa. Wenzenu walioonja huduma hii wamekuwa na mshangaa Mungu sana. Jana niwapeni ushuhuda huu ninapomalizia. Jana kuna mtu amepewa namba ya simu baada ya amehudhuria kwenye kongamano pale, tuseme sasa ni juzi Jumapili, kwa maana nahisi time zimeshakwenda, kama itakuwa imeshavuka saa 6 nadhani ni juzi Jumapili. Nisikilize vizuri. Akapewa namba ya simu kwamba wenzako sisi huku tunaburudika, tunajua kila kitu ndani ya mwezi, kila kitu kinachoendelea kwenye mwezi. Tuko kwa nabii ambaye kwa kweli ni wa ajabu. Wakamshuhudia. Yule mama akaamini. Yuko Mbeya huko, yuko Sumbawanga. Akachukua simu akapiga. Nisikilize, sikilize, sikilize ushuhuda unaomalizia. Akachukua simu akapiga, akaniambia, baba, mimi naitwa fulani, sitataja jina lake. Akatajia jina, nikamwambia ehe, Unataka nini? Anasema mimi nilikuwa nataka tu nijue mambo yangu yanakwendaje mimi kwenye maisha, maana nimeambiwa ni nabii. Nikamwambia sawa, ni kweli kabisa. Basi baada ya kuwa tumemaliza mahojiano machache, nikaanza kumtabiria, nikamwambia mambo yake yalivyo. Nikamwambia mama, ni kuwa kipindi hiki ulicho nacho ni kipindi ambacho moyo wako unauona umeumizwa, na sio mwaka huu, umeanza kuumizwa mwaka jana. Je, unalijua hilo? Akasema mimi nalolijua ni kuhusu masuala ya mume wangu, yeye ni kwamba hanipi, anasema hatumi amina, amina, ubarikiwe sana. Wanapenda bure Watanzania wengi, lakini wakienda kwa waganga kienyeji wanajitia nidhamu wenyewe, wanabeba wenyewe kuku, wanataka kwa watumishi wa Mungu, yani Mungu awahudumie bure, lakini waganga wale kuku. Ni ujinga fulani wa Watanzania wachache ambao akili zao zinahitaji zitibiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kwenye maombi ya magonjwa usibebe sadaka, wewe nenda tu kaombe uombewe, lakini sadaka ile inatakiwa uwe nayo kwa sababu ya shukrani. Baada ya kuombewa ukimaliza, toa shukrani. Lakini unaenda unahitaji unabii, usiende mikono mitupu. Labda nabii akija kukutabiria, wala usihangaike kumpa, kwa sababu ni kanuni, usimpe. Yeye ndo ametumwa na Mungu akutabirie. Lakini ukienda kudai wewe unabii, hapo Bwana hata Elisha alikuwa anapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najitahidi kuwafundisha watu kweli taratibu za kinabii, na msipozijua basi hamtajua tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mama akaniambia ni kama amenitelekeza tu hivi. Nikamwambia amekutelekeza yeye, anaitwa nani? Alivyonitajia jina ndio nikamwambia mbona huyu mtu anaonekana tayari amekusaliti na ana mwanamke mwingine. Akasema yani baba, unachosema ni mwanamke kweli anaye, lakini aliniambia kwamba sote tatutunza kwa pamoja. Lakini ni muda sasa amekata. Nikamwambia sikiliza, hakutunzi wala hana mpango kuna wewe, na nikwambie ameshakuacha ila wewe hujajua. Na kama uamini, we jaribu kumuuliza, hivi tuko pamoja ama hatuko pamoja, utasikia. Yani kumbe yule mama niliposema vile, maskini alikwazika, alitegemea ule unabii wa kusema hamna neno. Sasa nisikilize alichoniambia, alichoambiwa na watumishi wake, wachungaji wake, ndio mjue kwamba yani wachungaji pasipokuwepo na nabii kuna kasoro kubwa sana, yani kuna kasoro kubwa. Angalia kilichotokea. Kumbe alipokata pale alikuwa ameumia, anasema yani mimi mbona anasema aliota kwamba mume wake anamwambia amemwacha, lakini mchungaji wake, yani kabla hajaniuliza mimi alikuwa ameota hivyo, lakini mchungaji wake akamwambia ndoto huwa zinabadilika, zinakuwa kinyume chake. Akamtia moyo badala ya kumwambia ukweli. Tatizo ni jicho la tatu, kile nilichofundisha mwanzo wakati unaanza kufundisha, jicho la tatu likiwa halipo ni shida kubwa sana. Mtu ameota mpaka na ndoto, alafu anamwambia ndoto hizo mara nyingi zinakuwaga kinyume chake. Mtu ameota anaachwa na mumewe, eti anamwambia ni kwamba ndio atarudi. Wapi na wapi? Sijawahi kuona ndoto ya kinyume nyume kwenye Biblia. Hatuna imani ya ndoto ya kinyume nyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi unabii niliompa ukafanana na kile alichokiota yeye. Akasema hapana, mimi nitaprove. Akasema mtumishi, nakata simu lakini nitakupigia. Kumbe alikuwa ameumia sana, yani hakutegemea kama ningemwambia, alitegemea nimwambie kama alivyoambiwa na mchungaji wake kwamba mbona mambo mazuri tu, huyo mbona atarudi tu. Atarudi. Mimi namsoma mtu majira yake mpaka yanayokuja, yani mpaka ya mwakani. Namjua kwamba huyu hana mpango na huyu mtu, maana namuona mwaka huu amekuacha. Nikiangalia mwakani, je, kuna majira ya kurudiana? Naona ni majira ya kuachana tena. Sasa utasema kuna kuwa pamoja hapo. Inatakiwa aitwe huyo mtu akalishwe chini, aweze sasa kuulizwa, aseme wazi kama ameshavunja hiyo ndoa, ameua hiyo ndoa ijulikane, kuliko kuishi maisha ya kudanganyana haya. Unajua alipompigia simu, alipomuuliza, alichomjibu, amemjibu hivi, hivi wewe mwanamke hata akili yako haifanyi kazi? Mimi muda gani nimeacha kukutumia? Si ni muda mrefu tu eh. Ina maana akili yako haifanyi kazi kujua kwamba mimi nimeachana na wewe. Mimi nishaachana na wewe, sina mpango na wewe. Ndio alichomjibu. Kwa hiyo aliponipigia simu mara ya pili kuprove, nashangaa mtu mwenzangu analia, mama watu analia, analia, analia. Naambia unalia nini? Nasema baba amenijibu wazi wazi kama ulivyosema, ndani ya dakika 5 tu, 5 au 10 hivi, yani ni muda mfupi tu.
Anasema amenijibu kama ulivyosema, tena ni wazi amenitamkia. Nikamwambia tatizo lako ulikuwa unaaminishwa, ulikuwa unamwamini kimya kimya, Unamwamini kimya kimya bila kufanya uchunguzi wa kiroho kwa jicho la tatu. Ulikuwa unamwamini. Hilo ndio tatizo sasa lilokukosti. Kwa hiyo nikamwambia kabisa huyu alikuacha tangu mwaka jana, isipokuwa ulikuwa hujagundua. Anasema na ni kweli, kuanzia mwaka huo, mwaka jana mimi natunza watoto mwenyewe, sipati shilingi kutoka kwake, lakini ukimwambia anasema maisha tu ni magumu, kwa hiyo nitakuja tu, mbona nitakuja tu. Kumbe mwenyewe anaponda maisha yake. Na cha kushangaza akimwangalia kwenye picha anasema mtu ana kitambi na nini, lakini anasema hana hela. Na mimi aliniuliza akaniambia hivi kweli hana hela? Ndio nikamwambia sio hana hela, ameshakuacha. Alipopiga simu akaprove, akaambiwa hivyo. Akaniambia sasa mbona baba mchungaji aliniambia kwamba huyo mtu atarudi kutokana na ndoto aliyoota itakuwa kinyume chake. Nikamwambia huyo ni mchungaji, hiyo kazi ya kumuuliza mchungaji kwamba aone mume wako atarudi au atarudi, unamuonea. Yeye ni mchungaji, mchungaji yeye sio nabii. Ndio maana mchungaji anaishia kutia moyo tu kwamba Mungu akubariki, aomba tu mambo yatakaa sawa. Hata kama imeandika sifuri katika ulimwengu wa roho, yeye atakwambia omba tu mambo yatakaa sawa. Lakini kwa nabii unapewa live and clear kwamba hili jambo ni kweli litafanikiwa, tena wala usikate tamaa hata kama mtu amekukatisha tamaa, ama hili jambo halitafanikiwa, limekufa. Ndio kazi ya nabii kama mimi. Kwa hiyo iwe ni ndoa, iwe ni uchumi, iwe ni afya ya mtu anaugua, uelewi mwisho wake utakuwa ni nini. Mimi wanafahamu kwa neema ya Mungu niliyopewa. Yesu ananisaidia kunifunulia sana, ninaona wazi, nitakwambia nini kifanyike, nini kiende vipi. Kwa sababu hiyo niseme tu kwamba wote ambao mmeiamini madhabahu na mnaendelea kuitumia madhabahu, ninawasihi kwa neema ya Mungu kwamba kwa utukufu wa Mungu Baba, endeleeni kutumia madhabahu yenu hii kama jinsi ambavyo mmekuwa mkiitumia siku zote. Madhabahu ya nabii wa ishara ni wazi, ina uwazi, inafundisha kilichoko ndani ya Biblia. Na huu mwisho napomaliza sasa, niseme tu kwamba nimezungumzia watu wenye majina ya E na majina H, mko kwenye hatari kubwa sana. Mnapaswa kuomba ili muweze kuvuka salama. Kwenye mambo ya ndoa na uchumi, kwenye majina S, J na A, majina yenu mwanzo na majina hiyo, dhoruba kali sana kwenye uchumi na masuala ya ndoa itazungukaje? Ukiniuliza ndio nitakufafanulia kwamba itakuwa A, B, C. Mtaiona hiyo mwezi huu na mtaiona kama mtaomba itakuwa mbaya zaidi. Ni heri muombe ili muweze kuepusha hiyo shida. Na kama una huduma yako na huduma yako ina jina nimeshazungumza H ama ina jina E ama ina jina E, basi mjue mparaganyiko mkali ambao unaelekea. Hata kama una jina G, na jina G pia ni tatizo kubwa sana, na hata watu wenye jina G kwenye ndoa kuna tatizo kubwa, kwenye mahusiano yenu kuna tatizo kubwa, na hata kwenye afya kidogo kuna shida kubwa ambayo mkiiachia inaweza ikaleta madhara makubwa sana. Basi nimalizie kwa kusema kuna mtumishi wa Mungu, kuna mtu mmoja, ni mtu tu tuseme, sio mtumishi wa Mungu, ni mtu tu mmoja ambaye kuna video yake ameirusha sana, sijui ametokea nchi gani huyu, sijui ni nchi jirani. Amedai kwamba yeye anasema Ukristo haukuamriwa kuoa mke mmoja. Hii ni mada ambayo nataka kuwatahadharisha watu. Mimi ni nabii, lazima niwatahadharishe watu na imani za uongo na potofu. Ukimwona mtu anazungumzia kama huyo alizungumzia kwenye video, amerushwa sana, sijui anaitwa nani, ambaye Global TV wamemfuatilia. Nenda kwenye nani ya Global TV ifuatilie, utamkuta ambaye anajiita mtumishi wa Mungu, anasema Mungu aliagiza watu waoe wake wengi. Amekopi eti kwa Ibrahimu kwamba alikuwa na wake watatu, kitu ambacho ni uongo kabisa, uongo mkubwa kabisa. Ibrahimu anasema alikuwa na wake watatu. Ibrahimu hajawahi kuwa na wake watatu. Ibrahimu alikuwa na mke mmoja tu. Alipokuwa amefungwa yule mke, Ibrahimu alizaa na mjakazi Bila maelekezo ya Mungu. Sijui mnanielewa? Na nitawaambia kwa nini hawa watu wa imani potofu wanapenda kupotosha watu kwa ujinga wao, wanataka kuwafanya na wengine wawe wajinga. Nisikize vizuri. Mungu alipogundua limefanyika kosa, alikuja akamwambia, mtoe Hajiri, mpeleke, mfukuze, maana hatarisi na mtoto wa Sara. Ndipo Sara alipopata mtoto. Utasema ana wake wawili hapo, bado ni mke mmoja. Baada ya Sara kufariki, alimuoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura. Sasa maajabu na kichekesho cha kushangaza sana na ujinga ulioko ndani ya yule mtu, yeye anasema alikuwa na wake watatu, akamtaja Hajiri, Sara na Ketura. Kumbuka hawajawahi kuwa pamoja hawa watu kuwa kama wake. Hawa wawili walikuwa ni mke na mfanyakazi wake. Huyu mmoja Ketura ndo kabisa hakumkuta mtu. Ibrahimu alikuwa na mke mmoja mwanzo mpaka mwisho. Jumla ya wakeze baada ya kuwa amemaliza safari ya maisha ndio wanaonekana walikuwa wawili. Huyu watatu ni kosa lililofanyika, lilifanyika kosa. Sasa nisikilize siri iliyopo hapo. Inaonekana imani nyingi potofu zinaanzishwa kupitia makosa ya watu wa Mungu wa zamani waliokuwa wanamwamini Mungu. Kwa mfano, dini zinazoamini pombe ni halali wanasoma makosa na dhambi ya Nuhu. Yaani niseme hivi, imani potofu zinaanzishwa chini ya kujifunza maandiko yaliyoiandika dhambi ya mtu. Mfano, maandiko yameandika dhambi ya Nuhu alipokuwa amelewa na kukaa uchi. Nisikilize vizuri. Wote wanaoamini pombe ni halali wanatumia maandiko hayo. Na nikwambie kitu kabisa, ni ujinga sana kuwa binadamu mwenye akili timamu tena msomi, alafu unatumia maandiko yaani unatumia imani iliyojengwa ndani ya tukio, sio ndani ya maagizo ya Mungu. Maana pale kwa Nuhu hatuambiwi Mungu alimwambia awe mlevi. Maandiko yanasema Nuhu alikunywa pombe akalewa. Alafu nasema eti mbona Nuhu alikunywa pombe akalewa? Kwani wewe imani yako ni iko kwa unafuata Nuhu au unafuata Mungu? Mnaweza mkaona hiyo tofauti, eh? Kuna watu imani yao wanamfuata mtu sio Mungu. Wote walioanzisha imani za kufuata makosa ya watu ndio wenye imani potofu huku duniani. Ngoja nikupe siri sasa. Imani kubwa za Biblia. Biblia ukiishika hivi ile moja, ile Biblia ni moja lakini ina imani kubwa tatu. Imani kubwa mle ndani ziko tatu. Ziko nyingi, yani mle ndani kumeandikwa madhehebu mengi, lakini tunazungumza imani kuu ambazo Mungu aliziruhusu na kuziweka. Ziko tatu. Kuanzia Adamu mpaka kipindi cha Yusufu huko amefariki sasa Misri. Yani kitabu cha Mwanzo chote, mwanzo mpaka mwisho, kinazungumzia imani moja ambayo ni imani ya kina Nuhu na kina Ibrahimu. Hiyo haifanani na imani ya Israeli hawa waliofuata waliokuwa wanatumia Torati. Yenyewe ilikuwa ni imani ya watu wanahesabiwa haki katika mfumo kana kwamba ni mfumo wa kimila, lakini mila ya Mungu. Unanielewa? Lakini yani watu wanaambia baba yako aliishi hivi na hivi, alikuwa anamcha Mungu hapa, alikuwa madhabahu yake. Yani ilikuwa ni maelezo ambayo wanayafuata, hawana hata vitabu, wanayafuata maelezo ambayo yalikuwa yanawafanya waweze kuiga mila za baba zao, lakini ndio ucha Mungu wenyewe. Na kila walichokuwa wanaamini kuwa ni dhambi ndio ilikuwa dhambi. Inaitwa ni kuongozwa na dhamira. Dhamira ikiwaambia hiki ni dhambi, wanaona hiki ni dhambi, wanaacha. Na kile ambacho Mungu alisema wakakishika baba zao, wanakifuata kile. Lakini kipindi cha Musa, kuanzia kitabu cha Kutoka chote mpaka kinaisha, inafika kitabu cha Malaki, ni nyakati za maandiko. Yani watu walikuwa wanaishi kwa maandiko tu. Yani usifanye chochote isipokuwa kilichoandikwa tu kwenye Torati. Hiyo ni imani nyingine nayo tofauti na ile ya kwanza, lakini watu ni wale wale. Yani maana yake imani ya Nuhu mpaka kwa nani, kwa Yakobo imewalea watu hao. Ukija watoto wa Yakobo 12, wao imani yao ikawa ni imani ya Musa. Yani wana wa Israeli, wana wa Yakobo, wao wakapata imani ya Musa, ndio wakalelewa chini ya imani ya Musa. Ukimuuliza Yakobo aliyekufa kipindi kabla ya Musa, imani hii ya Torati hajui hata kitu kinachoitwa Torati ni vitu gani. Yani ni imani nyingine, lakini ndani ya Biblia, na ni imani sahihi ya kimungu ilikuwa. Alipoona imani ile pale Imekuwa sasa haifai, inabidi waongeze step nyingine. Mungu ni wa mabadiliko, Mungu ni wa step nyingine. Mungu sio wa mgando wa kuwepo katika hali fulani ile ile. Yeye huwa akifika mahali akisema nataka nibadilishe kitu niongeze, anaongeza yeye kupitia manabii wake wanaoaminika. Nisikilize, kipindi cha Musa ikawa ni Torati mpaka kipindi Yesu anakuja, ni imani nyingine, haiingiliani na kitabu cha Mwanzo wala haiwezi kuingiliana na Injili ya Yesu. Viko tofauti. Walikuwa wakitenda dhambi, wao wanachinja kondoo na mambuzi na njiwa sijui na nini ili kutubu. Kwa Yesu hatuchinji. Kwa hiyo ni muongo mkubwa anayefikiri kwamba sisi Wakristo tunatakiwa tuishi kwa Torati. Maana Torati yenyewe inasema ukiamua kuishika Torati, shika kila kitu, hakuna kuacha hata moja. Ukishindwa ukiacha moja, wewe ni mhalifu wa Torati. Ndio maana Yesu akasema hatutakiwi sasa hivi kuendelea kushika kunywa divai iliyokuwa katika kiriba cha zamani. Tunatakiwa tunywe divai mpya. Maandiko yanasema divai mpya. Anasema hatuwezi kuchukua divai, sijui watu kwa sababu hawaelewi lile fumbo. Hatuwezi kuchukua divai mpya tukaiweka kwenye kiriba cha zamani, lazima itapasuka, alisema Yesu. Yaani hatuwezi kuchukua Injili tuende tukaichanganya na Torati, agano la Musa, havitaelewana. Kuna watu wameng'ang'ana akili zao, wameshadanganywa na watu wao walioanzisha, wanaamini watu. Mtu ameanzisha dhehebu tu, unamwamini uongo wake wote aliosema, unaikamata. Ni ujinga wa ajabu. Wakati imani hii tulionazo hizi inajengwa na maandiko. Hata kama huna kiongozi, hata kama una nani, unaweza ukawa na imani sahihi kabisa. Ukichukua Biblia ukaisoma na ukaielewa vizuri, ukaifuata ilivyoagiza, tayari umekuwa na imani sahihi bila kuwa na kiongozi. Sasa anakuja kiongozi anakupotosha, anakudanganya, anakuambia hii inatakiwa hivi, anakulazimisha, wakati kuna maandiko yanayoonyesha kabisa mwongozo. Injili ina mwongozo mzuri yenyewe. Kwa hiyo Injili ndiyo ya Wakristo. Wewe ukisema wewe ni Mkristo, ya kwako ni Injili. Mtu asikuulize swali lolote lile ambalo wewe ulijui kwenye Torati. Mwambie mimi sio Myahudi, sio Mwisraeli, mimi kitabu changu ni Injili, kuanzia Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo. Hicho ndio kinaitwa kitabu cha Wakristo. Kuanzia Kutoka mpaka kitabu cha Malaki, hicho ndio kinaitwa kitabu cha Torati ya Musa na manabii. Pale walikuwa wanafuata sheria, ilipofika sheria wameiharifu, manabii wakachukua nafasi wakaanza kuwaonya. Musa inaitwa Torati na manabii. Si mnanielewa? Yaani Waisraeli waliongozwa na Torati na wakaongozwa na manabii. Kipindi cha nyuma kule kitabu cha Mwanzo chote kuanzia Adamu mpaka kipindi hiki Musa anakuja, napo ilikuwa ni imani ile ya kwanza ambayo nimekwambia waliongozwa kwa dhamira. Sasa mtu akikurupuka na kusema unajua mbona Nuhu alilewa, alafu yeye anasema eti ni Mkristo. Wewe Mkristo unawezaje kufuata maisha ya Nuhu wakati wewe hakuna mahali pamesema muigeni Nuhu? Wapi kwenye Biblia Injili pameandikwa muigeni Nuhu? Tumeambiwa hivi, mnatakiwa kwenye upande wa baraka na imani tufuate imani ya Ibrahimu kwamba alikuwa akibarikiwa, alikuwa anafanya na matendo ili abarikiwe. Imani yake ilikuwa na matendo. Kwenye Yakobo imeandikwa, kwenye Wagalatia napo imeandikwa, mnabarikiwa kupitia Ibrahimu. Kwa hiyo tunaangalia Ibrahimu alifanya nini kubarikiwa, tunajua alikuwa anatoa, ni mtoaji. Kwa hiyo tunajifunza kutoa, utoaji kupitia Ibrahimu, kwa sababu mwongozo wa Injili ndio umetuelekeza hivyo, haujatuambia njia nyingine, usizalishe nyingine. Sasa leo anakuja anaoa wake wanne, sasa hivi watatu, eti wale watatu wanamshauri aoe wanne, alafu anasema eti kwamba eti huo ni Ukristo. Huo sio Ukristo, ni ulevi. Huyo ni mlevi tu. Tena mchunguzeni vizuri, mtaona hata mapombe anakunywa huyo. Ni mlevi fulani ambaye ameamua kudanganya watu, na watu hata wakosa atawapata huku duniani. Jamani, wapo watu wa shetani na wa Mungu. Ukianzisha dini ya shetani pia waumini inapata. Usifikiri kwamba utakosa waumini, hauwezi kukosa waumini. Ndio maana nikiwakuta watumishi wa Mungu wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe na wanahubiri Injili, naona ni wapumbavu kweli kweli, kwa sababu wenzenu wanaohubiri ushetani pia wanawaumini, alafu wewe unaanza kumpiga vita mwenzako anaohubiri neno la Mungu kabisa, la Yesu kabisa, unakuwa mjinga kabisa. Yaani ufalme mnagongana wenyewe kwa wenyewe, wakati wenzenu wana ushetani huko na wanaumini kama kawaida. Waacheni na imani yao ya upotofu, maana walioanzisha ushoga nao walisoma pia Biblia, wakakuta mahali kitabu cha Mwanzo kule Mwanzo katika uumbaji kumeandikwa wazi kabisa kwamba Mungu akasema akamuumba Adamu akampa mtu wa kufanana naye. Wakasema kwamba kwa vile ni mtu wa kufanana naye hawezi akawa mwanamke, maana mwanamke ana matiti na huyu mwanamume hana matiti. Kwa hiyo wao wenye imani ya mashoga wanasema kwamba mtu wa kufanana naye mwanamume ni mwanamume mwenzie na mwanamke ni mwanamke mwenzie. Wana maandiko pia, lakini tunajua kabisa ni wapotofu. Tunajuaje kuwa ni wapotofu? Kwa sababu tunaona kwenye Injili hakuna kitu hicho. Kwa nini?
Hakuna kitu hicho, hakuna mahali panasema panamaanisha kwamba kufanana maana yake ni hiyo. Hata Mungu amesema ametuumba kwa mfano wake, lakini maana ya mfano wake hatui kama Mungu. Maana yake kuna vitu vinatufananisha na Mungu, kwa maana ya kwamba Mungu ana sehemu zaidi ya moja, hata mwanadamu pia ana sehemu zaidi ya moja. Yaani Mungu ana nafsi ambazo anaweza akajigawanya na mtu ana nafsi ambazo anaweza akajigawanya. Kwa mfano, mtu anapoishi, tunaishi naye, tunaona, tunaongea naye, ni mtu huyu mmoja, lakini siku akifa tunasema ameondoka, ametutoka, lakini tunaona mwili upo pale. Sasa tunajiuliza yule aliyeondoka ni upi na huyu aliyopo ni upi? Lakini mtu ni huyu mmoja. Ndio maana ya kuwa sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Pia kwa sababu tuna uwezo wa kutafakari, tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni vya Mungu. Mungu anatutumia sisi kufanya vitu vyake. Kwa hiyo sisi ni mfano wake, lakini maana ya mfano haiwi really. Ndio maana kitu inaitwa mfano. Mfano ni copy. Ukisikia huyu anafanana, haina maana ya kwamba ndio yule yule. Wana sie mwenyewe, ila wanafanana. Maana ya mfano. Ndio maana imebidi apewe mwanamke ambaye hawi yeye, hawi mwanamume, anakuwa anafanana naye, yani anaumbwa na mikono na macho kama yeye, lakini kuna vitu vinaonyesha kuna tofauti. Ndio maana anaitwa anafanana. Haleluya. Kwa hiyo mwacheni huyu mpotofu huyu anayeoa wake zaidi ya wangapi aendelee. Mathayo sura ya 19 mstari ule wa kwanza mpaka wa 9 anasema yeye anadai kwamba hakuna mahali pameandikwa watu waoe mke mmoja. Na mimi nauliza, hili andiko linasema hivi, maana maandiko yanasema hivi katika kitabu hiki cha Mathayo 19 mstari ule wa kwanza mpaka wa 9, anazungumza pale Wayahudi walivyomuuliza wakasema, sisi tumeruhusiwa kuacha wake zetu kwa talaka. Akaambia, mmeruhusiwa hayo kwa sababu ya mioyo yenu migumu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Unaona Yesu anakanusha imani, yani ndio maana nikakwambia imani ya Kikristo haiingiliani na imani ya Israeli, haiingiliani na imani ya Torati. Yesu alipoulizwa pale kwenye hiyo Mathayo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 9, tuliruhusiwa kutoa talaka kwa wake zetu, wewe Yesu unasemaje? Akamwambia hivi, Musa aliwaruhusu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Tayari ameipangua, ameikana ile sheria, amevunja ile sheria kwamba haipo na wala haitaki kutumika. Ndio ujue kabisa Ukristo hauingiliani na Torati hata siku moja. Ingeingiliana na Torati na sisi tungekuwa tunatoa taraka taraka kila siku ovyo ovyo. Mnanisikia vizuri nyie mnaojiita Wakristo lakini hamjui hata Ukristo wenu wenyewe ulivyo? Na wewe ambao unaujua Ukristo wako ulinde sana, ndugu yangu unaotazama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia hivi, imeandikwa kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mumewe. Swali ni kwamba kama wake wengi, mbona hajasema kwamba wanawake wataacha baba zao na mama zao na kuambatana na mume wao? Mbona pameandikwa ataambatana na mumewe? Ataambatana ni wangapi? Si ni mmoja? Alafu akasema tena hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Swali ni kwamba huyu ametoa wapi andiko lake linalosema wawe wengi, na ana ujinga kiasi gani kiasi ambacho asione ili andiko lililosema hawa wawili watakuwa mwili mmoja? Hivi wanaposema wawili manake ndio wengi, yaani mke na mume wawili ndio manake kuwa na wake wengi. Si angesema hivi hawa wanawake wengi na huyu mwanamume mmoja watakuwa mwili mmoja, ndio tungesema hilo andiko linamsapoti. Lakini imeandikwa hawa wawili, yani huyo mke na mume watakuwa mwili mmoja. Unasemaje tena kwamba hujagundua kwamba Mungu amesema watu ndoa ni mke mmoja, wakati pameandikwa kabisa huyu mke na watu wawili, tena ni mke na mume? Kasema mke atamwacha mume wake na kuambatana na mume, atamwacha babake na mama, mke ataacha babake na mamake ataambatana na mumewe, na mume atamwacha babake na mamake ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Mathayo 19:1-9. Soma pale utakuta hapo pana wake wengi hapo. Waacheni wapotofu wanaoelekea jehanamu waende na jehanamu yao. Shetani sasa hivi yuko kazini, anaendelea na kazi yake. Na shetani tunakwambia, shetani tunakutangazia, na wewe unaotazama pia tangaza, mwambie shetani tumekushtukia uongo wako wote, tumekugundua. Sasa hivi tunalijua neno la Mungu kwa kina, na neno linaendelea kuchambuliwa kwa kina. Huna uwezo wa kutupata, utawapata ambao umekusudia kwenda nao jehanamu hao hao. Ana maajenti waliozaliwa wana hukumu ya kwenda jehanamu tangu wanazaliwa, kwa hiyo anawatumia. Niwaambie, huku duniani tuko makundi mawili, kuna wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Kuna wengine ni wana wa Ibilisi tangu wanazaliwa. Mtu amezaliwa kwa kupitia waganga wa kienyeji, kwa nini asiwe mwana wa Ibilisi? Atahubiri nini huyo kama sio kuhubiri upotofu? Waacheni waendelee na upotofu wao, na msifikiri kila mtu mnamuona ni nyinyi, msifikiri mtahubiri injili kwa kila mtu aokoke. Wengine ni majini. Tuko ndani ya dunia hii, kuna watu aina mbili, kuna watu binadamu kamili, kuna wengine wamechanganya humo ndani na manefili. Hamjui kama kuko na manefili, viumbe vya ajabu vile vimechangamana na wanadamu mpaka sasa vipo. Majini yanazaa na watu.
Yakishazaa na watu wanazaliwa, mtu unamwona ni mtu kabisa, lakini sio mtu, ni mapepo. Alafu unataka kuhubiri kila mtu aelewe, unafikiri kila mtu ataelewa? Wewe hubiri wanaokuelewa hao hao, wengine ni majini. Bwana Yesu asifiwe. Mwacheni huyu mpotofu, inawezekana ni jini mmojawapo pia, aendelee kuoa wake zake wengi anaotaka. Nyinyi mtumikieni Mungu mkiwa waaminifu katika ndoa zenu. Kwanza itawasaidia kujenga maisha yenu vizuri kuliko kuwa na lundo la watu ambao hata huwezi kuwatunza, zaidi ya yote kwenda kuhukumiwa tu adhabu na Mungu. Mungu akubariki katika jina la Yesu na kubariki mwezi huu wa 9. Wewe ambao umetuma sadaka yako katika huduma hii, kwa jina la Yesu utavuna wala hutapoteza. Nazuia kwa jina la Yesu roho zote za kupoteza kwako zishindwe na zifunga kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo, nimezifunga kabisa. Na achilia kwa jina la Yesu milango minne yote ya baraka toka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, pamoja na mvua ya baraka inyeshe kwenye gara zako za fedha, inyeshe kwenye gara zako za mali, inyeshe kwenye mipango yako kwa jina la Yesu, ipate kwenda vizuri mwezi mzima, ukavune mavuno makuu yasiyopungua wala kuishiwa kwa jina la Yesu. Pokea uwezo na nguvu za kumiliki kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Kinabii na kutabiria, pokea mamlaka ya Mungu ya kumiliki na nguvu hizo zikuijilie na kukukalia usiku na mchana, uweze kuwa na uwezo wa kujua utamiliki namna gani, na Mungu akupe kumiliki kwa jina la Yesu, uweze kukua kiroho na kuongezeka kimo, ili uweze kumshinda adui katika njia zote, katika uaminifu, katika ibada, katika kusali, kuomba na katika kutoa sadaka zako kwa jina la Yesu. Unabarikiwa na utabarikiwa, utainuliwa sana. Nimewabariki kwa jina la Yesu. Pokeeni baraka zenu zikawafuate na kuandama wakati wote mnapokuwa katika kazi zenu, mvune mavuno makuu kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana dear viewers. I'm finished now, and I was prophesied about my nation and also about some people and some association. And now everything is over. Now I'm signing out, but I want to give you my number if you want to contact me: +255 715 64 51 50 or +255 754 61. I repeat again, +255 715 64 51 50. This is Tigo. And the other one is +255 7 54 64 51 50. Try to catch this number and use this number to contact with me, and you will get any types of and any kind of service you want. If it's the prophetic word, or you want prayers, or you want advice, I will help you to reach your destiny in the name of Jesus Christ. May God grant you a big gift so that you may reach your destiny in the name of Jesus Christ. Mungu awabariki sana watu wangu mlioko Tanzania ambao mlikuwa mnanifuatilia, na kwa neema ya Mungu nimemaliza, nimekuombea, na zaidi ya yote una nafasi ya kunipigia simu kwa namba 0715645150 ama 0754645150. Ikiwa ni unabii nitakupa taratibu zake na umesikia kwenye klipi. Ikiwa ni maombi utapata maombi. Ikiwa ni jambo lolote lile ambalo linahitaji kuweka sawa, nitaweka sawa. Fahamu unabii, nafanya unabii kwenye maeneo yote. Ikiwa ni kazi, unataka kujua maisha yako ya kikazi, unataka kujua kwamba nini kinaendelea pale kazini, ama katika cheo chako, ama katika uongozi wako, ama katika taasisi yako, ama katika duka lako, biashara yako namaanisha inaenda vipi mwaka huu ama mwaka unaokuja. Lakini napenda sana kudili ndani ya mwaka mmoja, japo huwa naweza kupima mambo ndani ya miaka 10. Kwa mfano 2020 kwenda 2030 Tanzania itakuwa na ugumu wa uchumi, na nimesema nitatabiri zaidi maeneo gani yataleta shida kwenye uchumi. Kuanzia mwaka mpya nitatoa ujumbe huo. Ndani ya miaka 10 Tanzania itakuwa ina struggle katika mambo ya madhoruba ya uchumi, na sijui itakwenda mpaka kiasi gani, lakini ni kwamba kuanzia 2020 nchi yetu inaingia katika mgogoro ama matatizo ya kiuchumi, na sijui kwa nini itakuwa namna hiyo. Mungu atusaidie sana. Nitazungumzia sana wakati wa mwaka mpya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi ya yote, tumia namba hizo kujua mambo yako yote. Wewe ulio katika ndoa unataka ujue ndoa yako inakwendaje. Wewe ambaye umepata mchumba lakini hujamjua ana lengo gani, wote wengi nimewasaidia kwa staili hiyo, wamewajua, wanaowadanganya wamewajua, na walio wa kweli pia wamewajua. Nimehudhuria mpaka na ndoa za watu ambao nimewasaidia katika staili hiyo. Kwa hiyo Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Ni nabii wa ishara, na ulikuwa unaangalia kipindi ambacho ni cha mwanzo wa mwezi, yani utabiri ama unabii wa mwanzo wa mwezi. Kama ilivyo kawaida ni mwezi wa 9 sasa 2019, na unabii umeshatoka kama jinsi ulivyosikia. Barikiwe sana wote mliokuwa live, tena watumishi wa Mungu na wetu wa kawaida wote, kwa jina la Yesu. Mungu awabariki na tuonane tena kipindi kingine kinachofuata hapa hapa katikati ya siku mbili tatu. Mungu awabariki. Kama nitakavyopewa ndivyo nitakavyoleta katika jina la Yesu. Amen. Bye. Mungu awabariki sana. Amen.